Haya bwana, ndio hivyo, ikiwa dakika 50 zimekwisha toweka toka pale kutimia saa 2 kamili za asubuhi, bado tunaendelea sasa. Karibu sana katika kipengele hiki cha Nyota Wetu, ambapo unapata fursa kuweza kumfahamu mtu mmoja ambaye ameweza kufanya makubwa katika jamii kiasi kwamba mpaka leo watu wakawa wanamtaja kutokana na yale mambo mema aliyoyafanya katika kuuendeleza umma. Na kama unakumbuka ni kwamba wiki iliyopita tulimzungumza hapa Shekhe Abdallah Faris.
Naam.
Bila shaka kwa wale ambao wanasoma vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi hiyo. Tafsiri ya Sheikh Abdallah Faris ni maarufu sana hususan katika nchi za Afrika Mashariki. Ameweza kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Nafikiri wengi watakuwa pengine kwa namna moja ama nyingine wameweza kukipitia kitabu chake hiko. Ni miongoni mwa vitabu pekee vichache vya Qur'ani katika lugha ya Kiswahili kwa maana ya tafsiri yake. Sasa leo tumzungumzie shekhe mmoja hivi, ni maarufu sana, Shekhe Muhammad Ayubu.
Naam.
Muhammad Ayubu. Nafikiri kwa wale ambao wanafahamu zile madarisi zile, lakini pia maeneo mbalimbali ya kutolea elimu hususan katika mkoa wa Tanga pale, huyu shekhe atakuwa anamfahamu vizuri sana, na kwa sababu alifanya mambo mengi mazuri katika kuzalisha vijana mbalimbali, ni shekhe ambaye amejipatia umaarufu karibia nchi nzima, maeneo mengi wanamfahamu.
Mm. Mm.
Utaposema Shekhe Muhammad Ayubu, watu wengi watakuwa wanapata picha ni nani hasa. Sasa leo tutakwenda kumfahamu zaidi Shekhe Muhammad Ayubu. Sasa twende, karibu sana bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah khairu khalqillah albashir alnadhir wasiraj almunir aldhuhru tahiru alalami aldhahir almansur almuayyad almustafa alamjad habibillahi alalamina abal qasim Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayh.
Ndio.
Naam, leo tutamzungumza Sheikh Muhammad bin Ayub al-Qamadhi ambaye huyu ni mwasisi wa Madrasatu Shamsia Atamtia pale Tanga au Tamta wakiita. Sasa ni nani Sheikh Muhammad bin Ayub? Tutaangalia mazazi yake, malezi yake, lakini pia elimu yake amepata wapi, lakini tutaangalia namna gani alitumikia elimu mpaka kifo chake na yapi matunda na vitabu vyake ambavyo amevitunga Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi.
Ndio.
Jina lake ni Muhammad bin Ayub al-Kamadhi bin Hamisi bin Kombo. Kabila lake huyu bwana alikuwa ni Msegeju kutoka katika fuko la Kamadhi waliokuwa wakiishi kaskazini mwa mji wa Tanga katika mji wa Moa, Tanga. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Ayub yeye alikuwa ni Msegeju. Kabla ya kuizungumza historia ya Sheikh Muhammad bin Ayubu, tumzungumze baba yake Sheikh Al-Ayub Al-Kamadhi. Ni nani Ayub Al-Kamadhi, ili tupate ni wapi Sheikh Muhammad bin Ayub alizalikana, na ili tuweze kuizungumza historia yake kwa mawanda mazuri na mapana. Baba yake Sheikh Ayub Al-Kamadhi yeye alizaliwa Moa, na hapo ndipo akaanza harakati zake za maisha. Lakini baadaye bwana mkubwa huyu aliondoka na kuelekea mwaka 1911 alielekea Mwambani kwa mjomba wake Shekhe Kugesi, ambapo kwa nini alienda hiyo miaka 1911 huko kwa Sheikh Kugesi Mwambani? Alienda kujifunza elimu kwa Shekhe bin Sero. Lakini ilipofika mwaka 1916 alienda Mianjani kwa Mzee Nyange, na baadaye wakati huo 1916 kwa Mzee Nyange alioa, na mwaka 1907 alielekea maeneo ya Mianjani. Huyu ndio baba yake Muhammad bin Ayub, na huko akaoa binti akiitwa Bi Amina Athumani Mianjani, na hapo akapata mtoto akaita Muhammad bin Ayub al-Kamadhi. Kwa maana Sheikh Muhammad bin Ayubu asili yake ni kutoka katika fuko la Kamadhi katika kaskazini mwa Tanga katika mji wa Moa, lakini yeye alizaliwa maeneo ya Mianjani Tanga. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayub alizaliwa Mianjani Tanga. Bwana mkubwa huyu alilelewa na wazee wake wema kwa malezi ya kiuchamungu, lakini hasa alilelewa na mamake kutokana na kuwa baba yake alikuwa ni mtu wa harakati na mtu wa kusoma katika maeneo mbalimbali, mpaka pale alipoinukia na nilipokuwa kidogo ni mumayizi mpambanuzi, basi akaa kirandana na baba yake katika maeneo mbalimbali, na hapo akaanza kusoma kwa baba yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumfundisha Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi alikuwa ni baba yake mzazi. Na baada ya kufa baba yake Alilelewa na Sheikh Mustafa Gasia Mzee, ambaye huyu alikuwa ni ndugu yake na babake, au akimuita Mzee Mlele. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Ayub alianza kusoma. Sheikh Muhammad bin Ayub alisoma wapi? Alisoma kwa nani? Kwanza tukumbuke baadhi ya maneno ya wanazuoni, wanasema al-ilmu rasul mali, elimu ni rasilimali muhimu sana. Kwa hiyo fandhur amman taakhudhu dinak, tizama ni wapi unachukua elimu yako. Yani elimu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa utizame ni wapi unachukua elimu yako. Sasa Sheikh Muhammad bin Ayub elimu yake amechukua wapi? Sheikh Muhammad bin Ayub amesoma kwa baba yake Sheikh Al-Ayub Al-Kamadhi, aliyesoma kwa Sheikh Sheikh bin Sero, ambaye Sheikh Sheikh bin Sero amesoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah Mazrui, na Sheikh Mazrui bila shaka alisoma kwa Sheikh Ad-Dahlani, ambaye Sheikh huyu Mufti Dahlani alikuwa ni mufti wa Makka kwa zama hizo, ambaye Sheikh Dahlan alisoma kwa Sheikh Uthman bin Hassan Ad-Dimyati, aliyesoma kwa Sheikh Isa Al-Barawi. Sheikh Isa Al-Barawi amesoma kwa Sheikh Ahmad Al-Basri, aliyesoma kwa Sheikh Salim Al-Basri, ambaye huu Salim Al-Basri akasoma kwa Sheikh Abdullah bin Said bin Abdurrahman Al-Basri. Sheikh Abdullah bin Said Bahasir Al-Makki alisoma kwa Sheikh Said Umar bin Abdullah Al-Basri, aliyesoma kwa Sheikh Muhammad bin Abdullah At-Tabari. Ukisema Sheikh Al-Tabari ni watu wakubwa sana na wanaofuatilia elimu wanamfahamu ni nani, ambaye huyu alisoma kwa Sheikh Al-Muhakkik bin Hajar, ambaye soma kwa Al-Muhaddith bin Hajar Al-Asqalani, moja ya maraji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa.
Ndio. Sawa sawa.
Al-Muhaqqiq ibn Hajar aliyesoma kwa Al-Muhaddith ibn Hajar Al-Asqalani, ambaye Ibn Hajar Al-Asqalani kasoma kwa Abu Ishaq Al-Marwazi, aliyesoma kwa Ibn Surayj, akasoma kwa Abu Said Al-Almasi, aliyesoma kwa Al-Muzan. Al-Muzan bila shaka amesoma kwa Imamuna Muhammad bin Shafi'i rahimahullah, ambaye Imam Shafi amesoma kwa Imam Maliki, na Imam Maliki akasoma kwa Nafi, ambaye huyu Nafi alikuwa ni tabia, yani alikuwa ni wale wafuasi wa maswahaba, ambaye Nafi amesoma direct kutoka kwa Ibn Umar. Ibn Umar mtoto wa Sidna Umar amesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amesoma kwa Jibril alayhi salatu wasalam, na Jibril akatoa maneno hayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio silsila ya elimu ya Sheikh Muhammad bin Ayubu mpaka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema ukitaka kusoma basi tizama ni wapi unasoma elimu yako, ni wapi unachukua elimu yako, upate elimu yenye silsila, yani elimu yenye njia mpaka kwa Mtume na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si kwa upande tu wa Sheikh bin Sero, lakini pia alisoma kwa Sheikh Habib Saleh wa Lamu, ambaye ni sahibul makamu wa Lamu, alikuwa sahibul makamu wa Lamu. Lakini pia alisoma kwa Sheikh Ahmed bin Abdullah Al-Buhri, ambaye huyu bila shaka watu wanamfahamu vizuri tu katika nchi yetu ya Tanzania.
Sahibu makamu ni mtu gani huyo?
Sahibul maqam alikuwa ni kama kiongozi, yani sahibul maqam ni kiongozi wa kule Lamu. Kuna markaz kubwa sana ikifahamika kama Riyadha, ambapo kunakuwa na sahibul maqam, yani kiongozi wa yale pahala, ambapo kwa sasa sahibul maqam anaitwa Said Ahmad Badawi, Ahmad Badawi. Kwa hiyo sahibul maqam ni kiongozi ambaye alikuwa ni Habib Saleh, ambaye huyu Habib Saleh ambaye sasa hivi yuko ni mjukuu lake. Umenifahamu hapo?
Ndio.
Lakini pia alisoma kwa Sheikh Abdullah akiwa Pemba na akasoma kwa Sheikh Said bin Ahmad Kilindini Mombasa, na hapa ndipo alipojifunza samai, upigaji wa samai, tari pamoja na nai, ndio ambazo zinatikisa katika mji wa Tanga, zote zimetoka huko Kilindini. Bwana mkubwa huyu baada ya kuona sasa kasha pea katika elimu, akaamua kuondoka Kenya, kuondoka huko alikokuwa anasoma katika maeneo mbalimbali na kurudi kwao kwa lengo la kuitangaza dini na kuifunza elimu yake. Ndipo Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi akaamua kuja Tanga mjini, barabara ya 10 kwa Sheikh Suleiman Faraj, ambaye huyu alimuolea dadake, na hapo akaanza kufundisha barazani, yani akikaa barazani anafundisha na wakapata wanafunzi pia. Baadaye akaelekea kwa Mzee Mafumba ambaye ilikuwa ni barabara ya 14, na hapo tena akafungua darasa barazani akawa anafundisha, akawa ni mtu wa kuhamahama. Na mwaka 1961 bwana mkubwa huyu, ilikuwa ni mwaka 1963, alitoka alienda barabara ya 16, na ambapo anasema hapa ndipo alimpata mwanafunzi wake maarufu akijulikana kwa jina la Sheikh Muhammad Al-Burhani, Muhammad Bakari Al-Burhani. Na baadaye mwisho kabisa ilikuwa ni barabara ya 18 na akaelekea Msambweni, barabara ya Madina, ambapo hapo ndipo ikaanzishwa Almadrasatu Ash-Shamsia, au TAMTA kwa lugha nyingine, ni barabara ya Madina Msambweni. Sasa TAMTA ni kitu gani? Kirefu chake ni Tanzania's Muslim Teachers Association. Ilianzishwa mwaka 1957 kutokana na fikra ya Sheikh Muhammad bin Ayub na watu wengine kwamba alifikiria tuunde jumuiya ya walimu wote wa Kiislamu ambao tutaitengeneza kwa lengo la kuwaongoza walimu wa Kiislamu ili kuweza kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taasisi hiyo ikapewa usajili ya namba SO 1915, na baadaye mwaka 1964 taasisi ya TAMTA ikasajiliwa kimataifa, kwa maana ikaanza kupokea wageni kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka maeneo mbalimbali, kwa maana East Africa.
Imeanzishwa 50 na
Imeanzishwa mwaka 1957 na kusajiliwa kitaifa, lakini mwaka 1964 ikasajiliwa kimataifa na kupewa namba ya usajili 192.
Ndio. Ndio.
Hapa ikawa sasa inapokea wenyeji kutoka maeneo mbalimbali.
Sawa.
Na mwaka huo 97, wageni kutoka maeneo mbalimbali.
Wageni.
Na mwaka huo 1957 ndipo Sheikh Muhammad bin Ayub alitawadhwa kuwa mudiri ama kiongozi wa TAMTA.
Hiyo ya 57.
1957 ndipo akatawadhwa kuwa shekhe na mudiri wa maeneo hayo.
Ndio.
Sasa mwaka huo 64 ambapo sasa Sheikh Muhammad bin Ayubu ikawa sasa TAMTA inapokea wanafunzi kutoka nje, Zanzibar, kutoka Kenya na maeneo mbalimbali ya Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Akamwandikia barua mwendani wake, yani kipenzi chake akiitwa Al-Habib Umar bin Sumait Zanzibar, akimuomba Al-Habib Umar bin Sumait aende akamtembelee Zanzibar. Kwa nini? La kwanza akamtembelee kutaka baraka zake. La pili aende akamtembelee Zanzibar ili amwalike aje aifungue TAMTA au Shamsia Tanga. Basi ikakubaliwa ile barua na Sheikh Umar bin Sumait akamwandikia naye barua ya kufurahi kuja kwake. Ndipo Sheikh Muhammad bin Ayubu akaongozana na baadhi ya wanafunzi wake na baadhi ya walimu wasaidizi kuelekea Zanzibar, ambapo alipokelewa na Sheikh Umar bin Sumait katika bandari na baadaye kuelekea katika kijiji kinaitwa Sharif Musa au Bamsa huko Unguja, pembezoni mwa mji wa Unguja, ambapo alipokuwa akiishi Said Omar bin Sumait. Kwa hiyo wakafika kule wakakaa takriban siku 4, na baadaye Sheikh Muhammad bin Ayubu akampa lile jambo kwamba nakuomba uje ufungue. Ndipo Sheikh Al-Habib Umar bin Sumait mnamo mwaka ule mwaka 1964 ikawa sasa yeye aje kuifungua TAMTA. Akaja pamoja na jopo la mashehe wakubwa ambapo hawatosahaulika katika historia ya Tanga. Alikuja na nani? Sheikh alikuja Al-Habib Umar bin Sumait. Al-Habib Umar bin Sumait akaja na Sheikh Ali Badawi, ambaye huyo Ali Badawi alikuwa ni miongoni mwa walimu katika The Muslim Academy of Zanzibar. Akaja pia na Sheikh Suleiman Alawi, ambaye huyu Suleiman Alawi naye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Muslim Academy, na wakati huo ndio alikuwa wanazuoni katika mji wa Zanzibar. Akaja na Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi. Wakati huo Sheikh Hassan bin Amiri Al-Habib Umar alitoka naye Zanzibar akaja naye huku TAMTA. Ilikuwa TAMTA siku hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo haitoshi, manake kumeingia watu watukufu. Akaja Al-Habibu Said Ali Al-Hadi, akaja Sheikh Sharif Hussein Badawi. Sharif Hussein Badawi yule ambaye tulimzungumza mwanzo kabisa, naye alikuja na Al-Habib Umar bin Sumait. Lakini akaja Sheikh Ramadhan bin Abbas, mwanzilishi wa Madrasatul Abbasiya. Akaja na Sheikh Ahmed Badawi ambaye huyu ndo ambaye nakwambia sasa hivi ndiye sahibul makamu wa Riadha Lamu Kenya. Naye alikuja katika kufungua TAMTA, na wakati huo yeye ndo alikuwa mdogo kuliko wale mashehe wote. Lakini pia alikuja na Sheikh Umar bin Abdullah mwenye baraka, na pia alikuja na Sheikh Ahmad Hamid Mansab. Ama bwana wote Mungu akitulia taufiki tutakuja kuwazungumza. Basi walikuja, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1964. Ikawa sasa kesho yake ifunguliwe TAMTA. Sheikh Muhammad bin Ayub akaandaa funguo za kuifungua TAMTA. Ikaonekana nani apewe funguo amkabidhi Al-Habib Umar bin Sumait wa kuifungua. Ikawa ile funguo iwekwe katika sahani, akabidhiwe Said Ahmad Badawi mwenye baba, ambaye mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake, mpaka sasa hivi yuko hai. Amkabidhi Al-Habib Umar bin Sumait aifungue TAMTA.
Ndipo Al-Habib Umar bin Sumait akaifungua Tamta. Wakati anafungua Tamta alizungumza akasema, hapa sifungui jengo, hapa nafungua elimu. Na yasema baadhi ya kauli kwamba yeye ndo aliipa jina la Shamsia. Kwa nini Shamsia? Shamsia ni sehemu ambayo jua linachomoza. Kwa maana yeye inasemekana ndiye aliipatia jina kwamba hii tutaita Shamsia, yani machomozeo ya jua, kwa maana machomozeo ya ilmu manake.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo hapo ndipo ikafunguliwa Almadrasatu Ashamsia, ambapo madrasa ambayo kwa kweli kama tutazungumza Uislamu katika Tanzania hii na wale wasomi wanaojulikana katika Tanzania hii, hatutaacha kuwazungumza wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi.
Mm. Ndio.
Ni kina nani wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi? Sheikh Muhammad bin Ayub ndiye mwalimu wa Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhani, ambaye huyu alikuja kuwa mudiri wa Shamsia na baadaye akaja kuwa mudiri wa Shamsul Maarif Tanga.
Mm.
Lakini
Hizi ni taasisi mbili tofauti, Shams Maarif na
Shamsia ndi mama.
mm.
Baadaye baada ya kuwa Sheikh Muhammad Bakari katika Shamsia, yakatokea ya kutokea, ikatokea Shamsia, alafu kukatokea na madrasa nyingine ndani ya Shamsia ikiitwa Shamsu Al-Maarif, ambayo hii Shamsu Al-Maarif alianzisha ni huyu Sheikh Muhammad Bakari aliyekuwa ni amiri au alikuwa ni kiongozi katika hii Shamsia. Kwa maana alijivua kutoka Shamsia akaenda akaanzisha markazi nyingine akiitwa Shamsul Maarif Tanga.
Mm. Wakati shekhe bado yupo hai.
Wakati huo Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa kashafariki. Kwa baada ya kufariki Sheikh Muhammad Ayub, aliyechaguliwa alikuwa ni Sheikh Muhammad Bakari.
Aha.
Lakini yaliyotokea katika Shamsia, jambo ambalo lilimfanya Sheikh Muhammad Bakari kujiuzuru katika nini?
Ndio.
Shamsia, na kuelekea kuwa shekhe, kuanzisha jumuiya yake akiita Shamsul Maarif.
Mm. Sawa, sasa kuna hiyo ni madrasa hiyo Shams Maarif ambaye yeye sasa alianzisha baadaye na akawa ameendeleza.
Naam. Naam.
Kuna kitu ambacho pia huwa kinakisikika unapotaja hizo taasisi kule mkoani Tanga, Shams Maarifa, kuna hiyo Tamta kama Shamsia. Sasa kuna hii Zaharawi, kitu kama hicho pia ni taasisi gani?
Zaharau imeanzishwa na Sheikh Suleiman Mbwana, ambaye Sheikh Suleiman Mbwana mwanzo alikuwepo na Sheikh Muhammad bin Ayub.
Mm.
Sheikh Suleiman Mbwana ni mkubwa, kwa maana si kama kina Sheikh Muhammad Bakari.
Ndio.
Sheikh Suleiman Mbwana yeye alitoka mwanzo kabisa inaanzishwa Shamsia, si Shamsul Maarif, Shamsia.
Mm.
Yeye alienda akaanzisha madrasa yake akiita Zaharau.
Mhm.
Kwa hiyo Zaharau imeanzishwa na Sheikh Suleiman Mbwana, ambaye Sheikh Suleiman Mbwana yasema alisoma na Sheikh Muhammad Ayubu.
Mhm.
Kwa hiyo hizi ni taasisi ambazo ziko katika mji wa Tanga.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna miamba hiyo.
Naam, kwa hiyo
Unapogusa hizo taasisi Sheikh Muhammad Mbwana, Zahri, Sheikh Suleiman Mbwana.
Sheikh Suleiman Mbwana ambaye yeye ni mwanzilishi wa Zaharau, Sheikh Muhammad bin Ayub mwanzilishi wa Shamsia, ambaye baadaye aliyeshikilia Shamsia kwa Sheikh Muhammad Bakari, ambaye Sheikh Muhammad Bakari baadaye akaja akaanzisha vipi?
Mhm. Mm.
Akaianzisha Shamsul Maarif. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub.
Aha.
Mwingine mwanafunzi wake alikuwa akiitwa Sheikh ambaye sasa hivi ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi Kawambwa.
Ndio. Aha.
Naye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub.
E bwana, kumbe pia amepita pale Tamta huyu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sahihi. Naam, sahihi. Lakini mtu mwingine, mtu mkubwa sana ambaye alikuwa naye ana lengo la ilikuwa ni kuifasiri Qur'ani bila shaka, ilikuwa ni Sheikh Suleiman Kilemile almarhum.
Mm. Ndio. Aha, sawa sawa.
Sheikh Suleiman Kilemile ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa wanazuoni wa Tanzania, japo amefariki, lakini naye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub, na yeye ana historia kubwa sana Sheikh Muhammad bin Ayub.
Wa Kiislamu. Ndio.
Hata anaondoka Shamsia kuna jambo alifanyiwa na Sheikh Muhammad bin Ayub, tutakuja kuwazungumza tukigusa historia.
Ya, miongoni mwa mashehe maarufu sana Sheikh Suleiman Kilemile.
Naam.
Sasa tutakuja kumzungumza pia na yale ambayo ameyafanya. Mhm.
Lakini pia kuna Sheikh mmoja aitwa Sheikh Muharram Mwaita. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi moja ya Kiislamu inaitwa Africa TV Swahili.
Mm.
Naye pia ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ayub. Lakini kuna shekhe anaitwa Sheikh Salum Barhian maarufu, huyu ni mudiri wa Ansari Muslim Centers, kwa yani ni mwenyekiti wa hizi taasisi za Kiansari, na huyu makazi yake yako Tanga.
Mm. Mm. Sheikh Salim Barhian maarufu sana pia naye.
Barhian. Sana.
Aha. Kwa hiyo pia amepita pale kwa Sheikh Muhammad e bwana.
Amesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi. Ndio maana anasema Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa ni kigogo wa elimu.
Kweli huyo pale kwa machomezeo ya jua hakukosea kuita hivyo.
Sahihi ilikuwa sahihi.
Wengi wamepita pale. Mhm.
Alisoma alipia kuna Ndugu zake mfano Sheikh Abdullah Ayub alisoma kwake na baadaye kupelekwa Zanzibar. Alisoma pia Sheikh Ahmed bin Ayub, ndugu zake hawa, akasoma Sheikh Abubakari Mbwana, na pia kuna Sheikh mmoja ndiye Sheikh Abu Idi Muhammad Idi.
Sheikh Idi Muhammad Idi.
Watu sana wanamfahamu na kipindi chake inaitwa Ar-Risala. Huyo naye ni
Ni shekhe maarufu pia, wengi wamezoea pia kumuita Muhammad Idi. Ni mtu ambaye ana ufasaha wa hali ya juu sana kwenye kuzungumza.
Sahihi. Lakini pia ni mwalimu wa shekhe mmoja anaitwa Sheikh Muhammad Kigoda ambaye kwa sasa ndio mudiri wa Shamsia.
Ndio.
Na pia ni mwalimu wa Sheikh Ramadhani Mbwana ambaye kwa sasa ndio naibu mudiri wa Shamsia. Lakini kuna shekhe mmoja ni shekhe msomi sana, ingawa watu hawamfahamu.
Ndio.
Anaitwa Sheikh Subki Hussein. Ana madrasa yake anaitwa Salafia, iko Dar es Salaam maeneo ya Bunju.
Ndio.
Lakini pia ni mwalimu wa Sheikh Muhammad Council, Sheikh Said bin Abdullah Mataka, Sheikh Ali Umar na Sheikh Hussein. In short ni kwamba ni mwalimu wa walimu wengi ambayo hatuwezi kuizungumza.
Wa walimu wengi. Kwa wazungumza tukamaliza. Sasa kwa sababu ni historia ambayo bado inaendelea, si ndio?
Naam. Naam.
Basi kwa leo tuwekee koma hapa.
Sahihi.
Tumefahamu tu kwamba namna gani ambavyo huyu shekhe alivyowatoa watu wema wengi sana hapa nchini, wasomi wengi walivyotoka kwake hapa, kama tulivyokutajia kundi hilo kubwa kabisa la watu ambalo wamezalishwa pale Tamta kupitia Sheikh Muhammad Ayubu mkoani Tanga pale.
Naam.
Sasa tunakomea hapa katika nyota wetu wa leo. Tutaendelea naye zaidi katika wiki inayopita au wiki inayokuja, kumradhi, katika kumzungumza zaidi Sheikh Muhammad Ayubu. Kuna mengi ambayo yanamgusa, mengi ambayo yanamuhusu, basi tutakuja kuyaangazia zaidi katika nyota wetu kwa sehemu nyingine inayokuja Jumamosi inayofuata. Kumbuka tu hii ni 91.1 MUM FM, sauti ya taaluma, na hii ni Staftahi ambayo tupo katika kipengele chetu au tumekamilisha katika kipengele chetu cha nyota wetu. Muda si mrefu hapa tutakuja katika MUM na magazeti. Endelea kupiga sikio 91.1 MUM FM, sauti ya taaluma, kwa sababu kuna mambo mengine mengi tu mazuri yatafuata kutoka hapa. Mimi jina langu ni Khalfan Kiata.
Ulikuwa nami Fikratul Muhibbi, lakini pia
Ndio.
usisahau weza kunipata kupitia akaunti ya YouTube Official Fikratul Muhibbi kupata tarehe na historia mbalimbali.
Kwa hiyo ukienda pale YouTube ukiandika vile basi inakuja.
Naam.
Kwenye upande wa social media nyingine labda Facebook, Instagram au
Bila shaka Facebook inatumia jina hilo hilo Official Fikratul Muhibbi, Instagram Official Fikratul Muhibbi.